Sababu unatengeneza ufisadi mwingine wa kwenda kuiba pesa za Watanzania zaidi ya trilioni 10 kwenye Stiegler's Gorge. Na mimi nikuulize Waziri Mpango, hivi ni utaratibu wa kawaida leo mnakwenda kwenye nishati mnaonesha kwamba mnahitaji bilioni 700 kwa ajili ya mradi ambao hatujui na bunge hili halijui ukamilishwaji wake utakuwa na shilingi ngapi? Total amount ya kukamilisha ule mradi ni kiasi gani? Ili tujue tunapoidhinisha bilioni 700 bado bunge hili litadaiwa kiasi gani ili ule mradi ukamilike. Sasa mnataka muwe mnaanza kuleta bilioni 700, kesho bilioni 800, kesho kutwa bilioni 900, Tegeta escrow nyingine, escrow nyingine, Richmond nyingine. Mheshimiwa, jimbo la Gujarat, India juzi linakwenda kuzalisha umeme megawati 5,000 kwa umeme wa sola kwa gharama ya dola bilioni 3.84 ambazo ni sawa na trilioni 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na Kitandura na wabunge wengine mwaka jana tulikwenda Marekani na initiative ya Power Africa. Tumekuwa na Kitandura pale na wabunge wa CCM walikuwepo hapa. Nchi hii ina potential ya umeme. Ina potential ya umeme kutoka kwenye sola, ina potential ya umeme kutoka kwenye wind. Wind peke yake ukichukua Makambako, ukichukua Singida na ukachukua na Same, tuna uwezo wa kupata umeme megawati 24,000 mwenyekiti. Sola ambayo India wanatumia trilioni 7 kupata megawati 5,000, sisi tunakwenda kudumbukiza trilioni 10 kwenye megawati 2,100 ambazo India wamepata zaidi megawati 2,900 zaidi kwa bei ya chini ya trilioni 2. Huo umeme hautapatikana. Mtaua viumbe hai pale Selous, mtaua pori la Selous na hamtakaa mkapata huo umeme wa megawati. Sasa mimi nataka Mpango uje utuambia, dunia nzima kwenye viwanda wanatumia umeme wa solar, wanatumia umeme wa gas na wanatumia nuclear power. Wewe viwanda vyako hivi vya kutumia umeme wa maji ambao ulikuwa na bwawa la Kihansi, Hale, Mtera, hayakudumu hata miaka 30, ukajaa udongo mle na hayafanyi kazi. Utuambie hilo bwawa lenu la Stiegler's Gorge la trilioni 10 za Watanzania, lifespan yake ni miaka mingapi, ili tuweze kulinganisha hizi trilioni 10 na hilo na lifespan ya hilo bwawa. Unakuja hapo unatuambia SGR. Hamwambii Watanzania ukweli. Mapato yenu kwa mwaka mmekusanya maximumly mmepata trilioni 14. Mishahara ni trilioni 7. Deni la nje trilioni 9. Mna nakisi ya trilioni 2. Hizo pesa za SGR ambazo mnasema ni za kwenu za ndani ziko wapi? Kwenye hizi trilioni 14 ziko wapi? Na mwambie watu kweli. Hivi SGR mmejenga wapi hata mita moja? Tuoneshe. Mnaenda mnaweka vizimba, mnazindua. Wale makandarasi mmeshindwa kuwalipa hata petroli, wameondoka. Waambie Watanzania ukweli. Unakaa hapo unakuja unatudanganya hapa eti tunamsifia rais kwa kujenga ukuta wa Mererani. Hivi watu pale wanaiba kwa mikataba au wanaiba kwa kupora Tanzanite na kuondoka naye? Wale wale watu ambao tuliwalalamikia, wale wale waliolalamikiwa na wachimbaji wadogo Mererani, mmewarudisha mle mle ndani ya ukuta. Yaani ni jambo la ajabu. Sasa wamewapa nini? Mtuambie Mheshimiwa Mpango, mtuambie kwamba mnawadanganya Watanzania. Leo unakuja hapo unatuambia upandishe bei ya bidhaa. Sisi kwa mfano tunaishi mpakani, tuna advantage hiyo ya kuishi mpakani. Leo sukari kutoka Kenya shilingi 1,200 Tanzania pale Sirari. Sukari yenu kutoka Kagera Sugar shilingi 2,200. Unataka mtu wa Tarime aumie kwa expense yako? Mfuko wa simenti wa Bamburi shilingi 14,000. Mfuko wa simenti wa Twiga shilingi 22,000. Hamtaki Mtanzania wa Tarime anunue mfuko Kenya. Kama mnataka viwanda vyenu vishindane, vilete Simenti kwa bei competitive na ya Kenya. Watanzania wenyewe wachague watanunua wapi. Hamwezi kuzuia Watanzania kupata vitu vya bei rahisi na vyenye ubora eti kwa expense ya viwanda vya Wahindi ambavyo sio vya serikali hii, sio vya kwenu. Wewe huna hata kiwanda cha nani, una viwanda vya tofali, cherehani tano, si viwanda vya mandazi.
Mheshimiwa Heche, malizia, muda wako umemalizika.
Hivyo ndio mnavyoweza nyie serikali ya awamu ya 5. Hamna viwanda vingine, hamna, hakuna.
Asante Mheshimiwa Heche. Umemalizika. Bado alikuwa anamalizia sentensi ya mwisho, nilikuwa namwachia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa tafadhali. Na kuomba taarifa.
Mheshimiwa Heche, muda wako umeisha.
Mpe anipe taarifa, mpe anipe taarifa.
Naomba kweli Mheshimiwa.
Sasa unaniambia ni Mheshimiwa Heche, naomba ukae chini.
Namtafuta sijamuona, naye niomba taarifa.
Mheshimiwa Heche, naomba ukae chini.
Sawa, hata kama hujaniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashindwa kuvumilia kwa sababu